Simba hatimaye rasmi wamemtambulisha Shabani Chilunda.
I say, yani ni usajili ambao uvumi umetokea jana, leo Simba wamemaliza usajili. Wamekamilisha usajili wake. Mimi sikuona kama inakuja. I didn't see it coming. Na ni kwa sababu ya mchezaji mwenyewe, sio kwa sababu ya Simba, kwa sababu mchezaji mwenyewe. Azam alimwacha baada ya kuona kiwango chake kama kimeshuka sana. Lakini vile vile akaenda kwingine on loan akufanya chochote, akucheza hii miezi 6 iliyopita. Sijui Simba wamemuona wapi. Labda nijiridhishe tu kwamba kuna sehemu wamemuona akifanya mazoezi akiwa yuko fiti na wameona atawasaidia. Lakini ningeweza kuorodhesha wachezaji kama walikuwa wanahitaji mchezaji mzawa, mshambuliaji, hata wanne watano, na jina la Chilunda lisingenijia so far. Sijui Simba wametumia vigezo gani kumsajili, lakini kitu kingine ni kwamba tayari Simba ina wachezaji wa msingi, Baleke, Pili, sijui au huyu aliyekuja Onana, labda nafasi wanaoijaza ya Kiombo. Maanake ingesema ni kwamba yeye awe tegemezi au ni mshambuliaji wa pili baada ya Baleke, ningekuwa nina doubt sana. Lakini wachezaji wetu hawapaswi kuwa wa kujazia. John Bocco wakati anashindana na hawa hakuwa mchezaji wa kujazia, alikuwa mchezaji ambaye ana compete, kuna siku anaanza au anakaa bench. Lakini wakati mwingine wakati wa usajili unaweka akiba maneno. Watu wengi wameumbuka sana kwenye masuala ya usajili. Kusema negative kitu kikatokea positive. Unasema positive kitu kinakwenda kuwa negative. Kwangu mimi tusubiri na tuone, lakini ni usajili ambao sikutazamia kabisa kabisa kabisa. Hata ungeniambia nitaje wachezaji watano wa kizao ambao wanaweza kusajiliwa na Simba washambuliaji, jina la Chilunda lisingekuwepo.
Asingekuwemo.
Kwenye maisha wakati mwingine unahitaji bahati. Unaweza ukawa unafanya kazi kwa bidii sana, lakini unahitaji bahati kupata mafanikio. So Chilunda kwangu ni moja kati ya wachezaji wenye bahati. Kuna time Chilunda alikuwa yuko juu sana kabla hajaenda huko Hispania. Simba ilikuwa ina struggle, inajitafuta, wakati Young Africans kama wamedominate hivi ligi yetu. Wakati Simba ina struggle, Chilunda alikuwa juu sana na Simba hawakumpata Chilunda. This time ukiniambia ni kwamba Simba imeshajipata, iko juu sana na Chilunda is going down, na ndio time kaipata Simba. Ndio maana nikasema sometimes kwenye maisha unahitaji pia bahati, na nadhani ni nafasi ya kwake kwenda kutu prove wrong watu wengi ambao tumekuwa tukidoubt kiwango chake tangu ametoka Hispania. Ukimtazama Azam FC na muda mrefu sana amekuwa haonekani. Kwa hiyo hii ni time yake kwenda kutu prove wrong. No doubt Chilunda ni moja kati ya vijana wa generation yake waliokuwa na kipaji kikubwa sana. Hakwenda Hispania kwa bahati mbaya, alikwenda kwa sababu alikuwa na uwezo, lakini imeshindwa ku work out huko Tenerife. Ndio mahali ambako Faridi Musa pia alikwenda, alifanya vizuri sana akiwa na Azam FC, akaenda huko Hispania, baadaye akarejea akajiunga na Young Africans. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa Chilunda kwenda kutu prove wrong watu ambao tuna doubt uwezo wake na hasa value ambayo Simba wameiongeza kwenye kikosi katika kipindi cha misimu mitano sita ya hivi karibuni.
Adela, jana mimi nilizungumza hapa, niliongelea usajili wa Mashujaa, jinsi nilivyokuwa napita pita kule naangalia Mashujaa. Nikasema kuna mzee, mimi nilimuona yule mzee kusema kweli hajui kucheza, mimi nilivyoona. Lakini nimeona pale wamemwandikia stay, yani kuna ile thank you na stay na kuna welcome.
Na stay.
Umeona wamemwandikia stay.
Stay, bado yupo sana.
Sasa nikasema labda Mashujaa kwa sababu ni timu ya jeshi, labda unaweza kukuta mtu ni meja na kumfagia meja kwenye kikosi, I don't know. Lakini upande huu wa ndugu yangu Chilunda niseme wazi, kwa mimi naona kuna uwezekano labda atakuwa na wakala ndani kwa ndani,
Kama kumbeba.
yeye nikaamua bwana, njoo ndugu yangu tupate walau angalau, unajua tupige pasulo, kila mtu ashike njia yake.
Njoo mwanangu.
Lakini kiuhalisia kwa quality ya Simba walitakiwa waseme thank you, wamwache aendelee na maisha yake mengine.
Tukiwa
Lakini wanasema kwenye mpira huwa tunaacha nafasi hivi kidogo, kwa sababu Mpira saa nyingine huwa unatupa matokeo ambayo hatuyatarajii.
Yeah.
Chilunda time yake, ndio maana nimesema alikuwa na kiwango kizuri. Ameshafika point ambayo ungedhani ndo angeweza kuchukuliwa na Simba. Time ambayo anaonekana hayuko kwenye wakati mzuri, hana performance nzuri nyuma yake, ndio time ambayo amejiunga na Simba. Lakini kwa sababu amewahi kuwa na quality na kufika kwenye level ya juu, lazima umpe space kidogo kwamba anaweza akaenda na akatu prove wrong. Kwa sababu kuna uwezekano Simba nao sio wajinga. Kuna benchi la ufundi pale, kuna viongozi wamekaa kwenye mpira kwa muda mrefu sana. Huyu ni kijana wa Kitanzania ambaye wanamfahamu vizuri sana. Mimi nataka niende nikaone hicho ambacho viongozi wa Simba na wataalamu walikiona, labda kwa macho yetu sisi ambao tuko nje hatukukiona.
Wanasema muda ndio mwalimu sahihi.
Huo mpira unachezea wapi? Ni mpira wa wachawi ambao yani waone huo mpira ni wa wachawi labda ambao wao wanaona kitu ambacho sisi hatukioni.
Muda utazungumza, muda utazungumza.
Tusubiri.
Kusubiria, umeongea vizuri sana, tusubirie, lakini unajua kwa ushindani jinsi ulivyo wa sasa hivi Adela, timu za Simba na Yanga zinahitaji ziweke visiki kweli kweli, kwa sababu wakifanya masiara kuna mtu ataenda atamaliza ligi akiwa nafasi ya 6 huko, nafasi ya 5, na hiyo italeta mgogoro. Hilo benchi lenyewe nasema eti sisi tuliona ambacho nyinyi hamkioni, unaweza kukuta likasambuka lote.
Nafasi ya sita labda Mashujaa.
Mashujaa nafasi ya sita si ushindi huo.
Mashujaa wamemsajili na ni mfungaji bora wa michuano ya vijana Makambo.
Zanzibar na Zanzibar pia.
Na Zanzibar huko.
Na Zanzibar wamemchukua
Hivi kuna star yote mkubwa ambaye amemsajili?
wa Zanzibar mfungaji bora.
Ambaye ana jina kubwa katika ligi ya bara.
Kwani Makambo ndo mwonaje?
Ligi kuu. Yeye ni kijana, sio Makambo yule wa Yanga.
Ni yupi?
Wamemsajili.
Huwa unataja majina yote. Unajua mashujaa wanatushtua nafsi.
Yeye anaitwa Athumani Makambo, alikuwa mfungaji katika michuano ya vijana iliyoisha hapa karibuni. Alikuwa ni kijana wa timu ya Mtibwa.
Mimi niseme Mashujaa ni timu ya nyumbani na tutaishabikia kama mahomeboy.
Alafu usajili kama unakukatisha tamaa hivi naona.
Sema yani kiuhalisia kwa kweli, yani naona kama vile ni watu sio wanafanya vitu gani.
Au na nyie mnataka TFF wawaandikie barua ya kuwakumbusha? Kwa sababu kuna usajili wa ndani na kuna usajili huo wa kimataifa.
Wameshasajili.
Alafu nimewafollow basi page yao wanasifiana. Kutana na kifaa, watu watasubiri sana, mabeki watatambaa, sijui nini.
Kigoma.
Anaandika nani caption za nani?
Kigoma kwenye hili Kigoma heka heka itawakuta kwenye masuala ya maneno, lakini kiuhalisia nataka nikwambie kitu kimoja Adela. Mimi timu yangu ya Mashujaa na yenyewe tuipe muda, mtaproviwa wrong.
Haya, utatuletea hapa hapa.
Haya,
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.